Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru waumini wote waliotoa michango yao ili ziweze kununuliwa nyumba zilizokuwa hapa, lakini zaidi nimshukuru mwenzetu aliyeamua kwamba atajenga msikiti mkubwa, msikiti wa kisasa, msikiti mzuri katika eneo hili. Sote tunaona na Sheikh akasema hapa, kwa kweli tuna haja ya kuwa na misikiti mikubwa ya kisasa katika maeneo yetu haya. Kila siku zinapokwenda maendeleo mbalimbali yanakuja, barabara mpya, majengo mazuri, basi na misikiti nayo iendane na hali hiyo. Na kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu waliojitolea kuujenga msikiti huu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Tuendelee kuombea dua na inshallah tumuombe Mungu atuweke ili basi utakapokuwa umekamilika tuje kuufungua. Nikupongeza wananchi wote kwa kukamilisha shughuli zetu za uchaguzi kwa salama na amani. Tuliwaomba wananchi tufanye uchaguzi kwa amani, na tukawaomba wananchi wamuombe Mwenyezi Mungu. Kwa pamoja sote tumuombe Mwenyezi Mungu ili atupitishe kwa salama na amani. Na alhamdulillah tumefanya uandikishaji wa daftari, tumefanya kampeni, tumefanya uchaguzi kwa salama na amani. Haijawahi kutokea katika historia toka vyama vingi vianzishwe katika nchi hii. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kuidumisha amani tuliyokuwa nayo. Shapata amani kama hii, mambo mengine yote tunayoyataka yatakuja inshallah.
Manufaa. Lakini ima bimalihi, kwa mali yako unatoa mali yako, wengine wananufaika, ndio manufaa kwa zama na wakati wote, lazima kuna manufaa hayo. Au biakhlaqihi, au kwa tabia zake, tabia zako njema na nzuri, wengine wanapata manufaa kupitia tabia hizo. Au vile vile nini, au vile vile wanasema katika namna ya qadai hawaijihim, namna ya kutatua shida na haja za wengine, muda wote unatatua shida za wengine, hayo pia yanakuwa ni manufaa. Tusiwe katika wale ambao ikawa hatuna manufaa ya aina yoyote, wakati unatupita na zama zinakwenda, lakini kukawa hakuna manufaa ndani yake. Lazima wakati wetu uwe ni mzuri zaidi.